Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Habari za wakati huu. Hiki ni kipindi cha This Is My Story na Apostle Devotha. Jioni ya leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunaye tena mtu mwingine, binti yangu hapa, ambaye atajitambulisha majina yake, ambayo alipita kwenye hali ngumu sana ya kuumwa vidonda vya tumbo na asidi iliyomtesa kwa muda mrefu, lakini kwa neema yake Mungu amekutana na muujiza, amefunguliwa kabisa. Kwa hiyo nataka nikukaribishe we ndugu ambayo utatuangalia, tafadhali ukae ututizame mpaka mwisho na utatiwa moyo. This is my story ni kwa sababu tu watu wengine ambao wamevunjika moyo, wako majumbani, wanapita kwenye hali mbaya, hawajui wapone wapi. Tunajaribu kuambia kwamba Yesu bado anatenda muujiza hata sasa. Yeye ni yule yule jana, leo hata milele. Na ndio maana tumeleta kipindi cha This Is My Story kwa ajili tu kufanya watu ambao wanateseka, wamehangaika kuja kwa Yesu. Acha kuteseka, njoo kwa Yesu. Karibu tena. Mungu akubariki sana kuwa nasi mpaka mwisho. Shalom binti yangu.
Shalom mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ehe, majina yako naitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Nancy Mushi, nimetokea Kilimanjaro.
Karibu sana Nancy Mushi kutoka Kilimanjaro. Ehe, tuambie historia yako zaidi. Ulikutana na nini, ulipitia nini na Mungu amefanya nini?
Nimepitia changamoto ya vidonda vya tumbo kwa miaka 7 sasa mpaka mwaka huu. Nimepata matibabu ya hospitali na matibabu ya dawa hizi za asili kwa muda wote huo, lakini hakukuwa na matokeo.
Sasa Nancy, usianza kutaka kulia. Maana naona sasa anataka kupata emotion. Usipate emotion binti wangu. Weka vizuri mic. Ehe, usiogope. Yaani Mungu ameshafanya, ameshafanya. Kwa hiyo miaka 7 uko kwenye shida ya vidonda vya tumbo.
Ndio. Ndio.
Na tangu mwaka gani vile?
2018.
Ilianzaje?
Nilianza kuhisi maumivu makali hapa kwenye chini ya chembe ya moyo.
Ehe.
Ndipo nilipoenda hospitali nikapimwa, ndipo nikagundulika nina vidonda vya tumbo.
Ehe. Ehe. Baada ya hapo?
Kwa hiyo nikawa napata matibabu ya hospitali, ya madawa, muda mwingine vidonda vinapozidi kuwa vikali, utalazwa, utapata matibabu, lakini hakukuwa na matokeo yoyote ya kupata unafuu wa kusema labda unapona ama una, yaani ikawa sasa kama nikazoea ile hali kwamba ni ugonjwa wangu.
Kwa hiyo mara ngapi umelazwa hospitali kwa hiyo miaka?
Siwezi kukumbuka ni mara ngapi, ni mara nyingi ambayo, yaani nikipiga mahesabu hata sikumbuki, ni mara nyingi zaidi ya nyingi.
Wakati vikichachamaa unaenda unalazwa.
Ndio.
Wanakupa dawa.
Ndio.
Na ukitoka hapo dawa zikiisha hali inakuwa ile ile.
Unaweza ukakaa, ukakaa, ukakaa kidogo, baadaye vinaamka tu na vikiwa kwenye hali ambayo ni ya maumivu sana. Kwa hiyo inakulazimu uende hospitali. Au wakati mwingine utatumia tiba hizi za dawa za asili. Unatumia, unatumia, unahisi kabisa umepona, lakini siku vinapoamka, yani vinakuwa kama vile hakukuwa na matibabu yoyote ulikuwa unayafanya.
Kwa hiyo ni hospitali ngapi umeenda na madaktari hasa walikuwa wanasema nini? Vidonda vilifika, maana uliniambia kwamba pia kulikuwa na acid na kusumbua sana.
Ndio, muda ukienda ukienda kuhusu vidonda, nikawa sasa kila nikienda hospitali wananiambia vidonda vimeenda stage nyingine.
Yaani vinazidi kuongezeka.
Kwamba mwanzo nilikuwa nasikia maumivu tumboni kwa sababu ya, yaani vidonda vina wanasema vina tabia kwamba vinapo Yaani vinapokosa matibabu vinapandisha ile stage, vinaenda stage nyingine.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta mwanzo asidi ilikuwa inamwagikia, maana ni asidi inamwagika.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo asidi ikawa inamwagika hapa tumboni.
Mhm.
Kwa hiyo sasa ile asidi sasa hivi haishuki tena, inapanda kwenye koo, kwenye njia ya chakula hii koo, na mpaka ikafikia hatua imeanza kuharibu.
Mhm. Mm. Ikawa nakuja juu. Uh-huh.
Ile wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita nililazwa hospitali.
Uh-huh. Uh-huh.
Wakaniambia vimeenda stage nyingine mbaya kwamba vinacheuli, yani ile asidi inapanda kwenye koo, kwa hiyo inaharibu mfumo wa fahamu wote, yani masikio na hata macho.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Ya, macho pia ni yamesababisha, yani manake ukiangalia miwani mimi nilianza kuvaa, tatizo la macho liligundulika pia 2021.
Uh-huh. Uh-huh.
Ndio.
Kwa hiyo
Na ukiangalia sababu ni hivyo hivyo vidonda.
ni hivyo vidonda vya tumbo.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo madhara gani au ni changamoto gani ulizozipata wakati una hivyo vidonda vya tumbo kwa habari ya maisha yako, kulala au kazi, au ni changamoto gani ulizopitia ambazo ni mbaya wakati unaumwa hivyo vidonda vya tumbo?
Changamoto ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu ugonjwa unapokuwa mgonjwa, hata kazi zako za mikono ambayo inakuingizia kipato hauwezi kufanya kwa wakati.
Ehe, ehe. Ndio. Mhm. Yeah. Mm.
Lakini pia kipato chako kile ulichonacho, let's say ni akiba ulikuwa nayo, hauwezi kuweka akiba.
Mm. Mm. Mm.
We maisha yako kila siku ni ya kutumia hela, kwenda hospitali.
Mm. Mm.
Hata wakati mwingine unaingia kwenye mikopo ili tu upate matibabu kwa ajili ya afya yako.
Mm.
Lakini pia madhara si hayo tu, yanasababisha unakwama kiuchumi, lakini pia na mwili wako pia unadhoofika, yani unaathirika pia kisaikolojia na kukata tamaa kwa sababu ya ule ugonjwa unapochukua muda mrefu.
Mm. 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 Sawa. Na je, kwenye ndoa yako kulikuwa na changamoto, yani changamoto gani labda mume wako maana ukiumwa unajua tena ndoa pia kama inayumba kidogo. Je, mume wako alikuwa anaichukuliaje hiyo hali?
Mwanzo mtu atavumilia, lakini kadri muda unavyoenda, siwezi kusema alichoka, lakini kutokana na kwamba nimeugua muda mrefu.
Mm. Mm. Mm.
Alafu sasa mbaya zaidi kwa mwonekano nilionao, hakuna mtu anaamini zaidi ya daktari ambaye ananipima, anaona hali yangu halisi ninavyoumwa.
Mm. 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 Kwa sababu gani?
Lakini kwa macho ya kawaida ukiniangalia, utasema ninaigiza kwamba ninaumwa.
Mm. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaumwa lakini unaonekana uko good healthy.
Sionekani kama mgonjwa kwa mwonekano tu wa nje.
Mm.
Yaani nilivyo na mwonekano wangu, na hata wewe mwenyewe unaniona mama.
Yeah. Kwa hiyo shetani alichofanya alikupa ugonjwa alafu akakwa, yani ambaye kitu, yani unajua kama hivyo havikuwa vidonda vya tumbo vya kawaida, kwa ni pepo. Kwa sababu vidonda vya tumbo vya kawaida watu wanakonda sana.
Ndio.
Lakini wewe unaumwa alafu unabongeka.
Hiyo ndo changamoto.
Sasa hapa ulichoniambia kwamba ulikuwa huwezi kula.
Ndio.
Sasa kinachokunenepesha sasa nikuulize ni nini? Maana una muda gani ulikuwa huwezi kula? Yani una miaka mingapi ambapo hujai kula chakula vizuri, yani kwa raha, unasema kila unapokula unatapika?
Nina almost miaka 3 sili kwa raha. Hata dawa ninazotumia za hospitali ni kama zimekuwa sugu.
Nimedunda
Ya, zimedunda. Kwa hiyo hata ninakula, nakula lakini najua kitatoka, ila nakula, ila ina maana kwamba hakifanyi kazi yake kama mtu mwingine anavyokula chakula kifanye kazi mwilini.
kazi. Okay, sasa mbona umenenepa?
Ni neema ya Yesu mama.
Maana ukisema huli vizuri unakitapika. Yani, lakini nikikuona unaonekana msichana mmoja ambaye uko vizuri, una afya njema, umeglow.
Ni
Au ndani yako ulikuwa na tu pamoja na vyote ulikuwa unapitia ulikuwa na amani? Hiyo kitu ilikuwa haikusumbui au tu ulikuwa naomba sana au ni kitu gani yani kinakufanya, kwa sababu ndio unauma lakini ukuja umesinyaa. Hebu niambie siri, yani ni unaumwa hivyo kama vidonda huwezi kula, acid inapanda mpaka huku, na ukasema masikio tena yanaanza kuwa na shida, ufahamu, yani ni roho hiyo. Lakini mimi wa rohoni sisemi ugonjwa, sema hiyo roho, yani jinsi ilivyokuwa na operate ilikuja kwa sura ya vidonda vya tumbo, lakini haikuwa vidonda vya tumbo.
Ndio. Yeah,
Ni spirit ambayo itakuja kuua kabisa maisha yako, usisikie, usione, yani uwe ni mtu wa ajabu.
na mtu mwingine asione kama yani naweza kusema ni hivyo kwamba mwanzo haikuwa rahisi kuamini, lakini kadri muda ulivyoenda nikaja kuamini kwamba hicho ni kiini macho tu watu, yani, au labda kwenye daktari aandike kwamba awe na cha kuandika kwamba sikulogwa, siku nini, hivyo ni vidonda vya tumbo, lakini ni kiini macho, ila ni hivyo sasa, ni pepo la kurushiwa, yani mtu amefanya ionekane na vidonda, lakini kumbe sio vidonda vya kama hivi ambavyo mtu anaumwa, anatibiwa, anapona, kwa sababu vidonda pia vinapona
Lakini roho kwa kupitia hali hiyo uchumi wenu uliumba sana.
sana sana, kwa sababu ukienda hospitali gharama za kutibiwa zenyewe ni kubwa. Lakini
Kwa mume wako alimajaribu kupambana na wewe unapambana angalau.
sana.
Kwa hela yenu nyingi inapitiliza kwenye dawa.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Tena mkishika lile roho ndio ugonjwa unachechama.
Yaani unashangaa unafanya kitu, unapambana we, umepata kahela kako, pa kama vile waliiona. Unajua pia yani inakuwa kama hela waliiona. Unashangaa inaenda yote hospitali. Maana kama ile mara ya mwisho nilivyougua ilikuwa ni bado kawiki kamoja tu watoto waripoti shule. Alafu mi nikazidiwa balaa. Kwenda hospitali kunipima damu kubwa, maana hata choo nilikuwa nimeshakosa muda mrefu sijuagi. Wakanipima wakaniambia tatizo lako linaitwa gastric acid ulcers.
Manake nini sasa alivyofafanulia kwa Kiswahili kwa kinagaubaga?
Yani ni vidonda vya tumbo, yani vimetengeneza tatizo la kupandisha asidi kwenye koo.
Sugu. Kwa koo lako ulikuwa unalisikiaje?
Lilikuwa linachubuka, licha ya kwamba linauma. Linachubuka, linatoa maganda.
Koo linatoa maganda.
Yani limechubuka mpaka linatoa maganda. Yani linachubuka.
Jesus. Kwa maana hiyo lingeendelea.
Unasikia kabisa kwenye koo, kuna wakati fulani unafanya,
Linatoka ganda.
ukibahatika ina maana una meza mengi. Kwa hiyo maganda kabisa unayaona kwenye ulimi.
Yanatoka.
Afu nikawa nasikia ukavu, yani siwezi kuongea, yani kwa muda mrefu.
Yaani koo limekauka.
Linakauka fuli kama vile linachana. Wakaniambia usipopata matibabu inasababisha kansa ya koo.
Pole sana. Na masikio ulikuwa unasikiaje?
Asante. Sasa kwa sababu pia niliambiwa kwamba vidonda vinapozidi vinasababisha, vinaharibu, yani kazi yake ni kuharibu mfumo mzima wa mwili. So mimi nikawa vimeshapanda, vimeanza kuharibu. Kwanza vilianza na macho, nikaanza kupata shida ya macho, nikawa naumwa sana kichwa, kichwa, kichwa. Nikawa natibiwa, wakaniambia wewe sio kichwa tu, una tatizo la macho. Nikaenda hospitali kuthibitisha, ndipo nilipoanza hii huduma ya kuvaa miwani. Halafu ndo sasa nikaja kusikia madhara mengine ambayo ni kwenye masikio. Masikio yanapiga kelele. Ukila chochote, ni maji, ni nini umekunywa, unasikia kama vile vimiminika vimeingia kwenye ngoma za masikio, yani ngoma ya masikio.
Unakula mdomoni vinaenda tumboni, lakini kelele ziko huku.
Si tu kelele. Yani kuna namna unasikia msafiri, yani kuna usafirishaji wa kitu unachokula Kinakereketa kwenye masikio mpaka unafanya hivi masikio.
Kinakwenda masikioni. Shetani ni muongo. Aisee, pole sana. Okay, kitu gani sasa kimetokea mpaka leo umekuja hapa?
Asante.
Ilikuwaje ukaijua Arena of Liberty, na ulivyokuja Arena of Liberty kimetokea nini? Hebu tueleze. Umekutana vipi na muujiza wako wa ukombozi?
Siku zote kushinda ni lazima, lakini kuna gharama.
Yes.
Haikuwa rahisi kwangu, lakini namshukuru Mungu kwamba Mungu anapoamua kila jambo lifikie mwisho wake kwako, na haikuwa rahisi, lakini niseme ni neema ya Mungu.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Ndio.
Nilikuwa nina rafiki, sitomtaja jina, ambaye alikuwa ananirushia mahubiri yako mara kwa mara kupitia WhatsApp.
Yes, yes, yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Nikawa naangalia, naangalia, sikutilia maanani, unajua kwa sababu kila mtu ana imani yake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nikawa kweli mgumu kama Farao.
Mm. Ujapokuwa unaangalia mahubiri lakini unasema mimi siokoki mimi.
Sio tu kuokoka.
Mimi siamini.
Yaani kwanza huwezi kukubaliana na hicho kitu kirahisi.
Kama kiwepesi tu. Utoke kwenye dini yako.
Sio tu kutoka kwenye dini.
Mm-hmm.
Tunaanza na kuamini. Maana yake unajua unapokubali kwenda mahali, hii ina maana kwamba umeamini kile unachoenda kukipokea.
Yes. Mm. Oh yes. Oh yes.
Lakini kama hauamini, hauwezi kupokea au kupeleka miguu yako.
Mm. Yes.
Yeah. Hasa mimi ambaye nilishaanza kuona kwanza mahubiri kabla sijafika hapa.
Mm. Mm-hmm.
Lakini kama tujuavyo, kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Hata mateso ya mtu yanakoma kupitia kupona, either kupumzika.
Yes. Yes. Oh yes.
Lakini Mungu hakutaka mimi nipumzike.
Mm-hmm. Yes.
Mungu ana makusudi na mimi.
Amen.
So nikawa nimemwelezea sasa wakati nimeona sasa hali imekuwa mbaya.
Huyo rafiki yako.
Ya, nilishaenda hospitali, si mara moja, hali ilikuwa sio nzuri, nimeenda hospitali, nimeenda hospitali mara nyingi, mara nyingi.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Sasa ile
Mpaka madaktari wamekuzoea. Uh-huh.
wameniona kama sasa rafiki yao.
Uh-huh.
Niambie, he, naona umetumisi.
Mm-hmm.
Basi ikafika hatua sasa ile nilivyotoka hospitali.
Uh-huh.
Kwa jinsi nilivyokuwa naumwa, nikalazwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Daktari akasema kwa namna ambavyo hali yako ipo na koo limeshakuwa namna hiyo, ninashauri upatiwe matibabu ya sindano.
Mm. Mm-hmm.
Usitumie hii dozi ya vidonge.
Kwa utoke kwenye dozi ya vidonge sasa, uingie kwenye sindano.
Yeah, kwa sababu sasa dozi ni muda mrefu afu koo limesha athirika.
Mm.
Yaani hata umezwaji ule akawa na wasiwasi naweza nisiende kumeza zile dawa. Akaniambia kwa kukusaidia ni upate dozi ya sindano ya masaa 72.
Mm-hmm.
Ndio.
Dozi ya sindano masaa 72 kutuliza vidonda.
Yeah, kwanza kutoa ile asidi, maana imeshageuka sumu kwenye mwili, lakini pia kukausha na kumuua yule wanaita bakteria ambaye inasababisha kuwa na vidonda.
Na sio kupona, kutuliza. Mm-hmm. Ehe. Ehe.
Yaani mambo ni mengi.
Ehe.
Kwa hiyo nikapatiwa matibabu yale ya sindano pale hospitali.
Mhm. Mhm.
Nilivyoona nimepata unafuu, nikaambia niruhusu niondoke.
Mhm.
Wakaniruhusu, nikaondoka.
Mhm. Mhm.
Lakini nilivyorudi nyumbani, baada ya siku mbili hali ikawa mbaya tena.
Mhm. Mhm.
Nikasema sasa kama hizi sindano nilizochomwa hazifanyi kazi, hata kama ningekuwa nina haraka, kwa nini niumwe haraka namna hii?
Mhm. Ehe.
Hali kama ile ile ambayo ilinifanya nikalazwa.
Mhm.
Hapo ndo nilipoona kwamba hii hali sio ya kawaida.
Ehe.
Kwa hiyo nikawa nimemshirikisha
Huyo rafiki yako.
huyo rafiki ambaye alikuwa ananitumia hizo video za mahubiri.
Mhm. Ehe.
Nikamwambia unajua nilikuwa nakuficha tu lakini hali yangu imezidi kuwa mbaya.
Mhm.
Akaniambia, na hakuwa amenianzia kwako, si ameshajua nina moyo mgumu.
Ehe.
Kwa hiyo akawa tu ananiangalia, ananiangalia, baadaye akanitajia.
Mhm.
Nikamwambia niko tayari.
Ndipo nilipofanya maamuzi. Japo nilikuwa na hali ngumu ambayo hata nilikuwa nimeshauriwa na daktari nisisafiri wala kwenda kuchangamana kwanza na watu, nijitahidi kupumzika ili zile sindano zifanye walau kazi, bila kujua kwamba nimeshaanza kuumwa tena kama ilivyokuwa mwanzo.
Wakati umemaliza dozi si ndio kaumwa tena kuliko yani kuliko mwanzo.
Yeah.
Ikawa mbaya zaidi, ni kama zile sindano hazikufanya kazi yoyote.
Ikawa mbaya. Nikawa natapika, kiungulia kila saa, nasikia maumivu makali kwenye njia ya chakula. Yaani hakuna raha, niko kama sijatoka hospitali.
Kwa hiyo tatizo kubwa sasa ilikuwa ni kutapika na hicho kiungulia.
Yaani kwamba ukila sasa sikiungulia, alafu kila chakula kinapanda. Kwa hiyo nikawa nina shida mara nyingi. Ndipo nilipofanya, yaani aliponiambia kwamba he, uko tayari, nikamwambia ndio.
Ndio.
Nikamwambia lakini hali yangu ni mbaya, sidhani kama nitaweza hata kusafiri. Akaniambia wewe kuwa na imani, utaweza. Nadhani ndipo aliponitumia namba zako, nikaomba uniombee kwanza. Ndipo uliponiombea kwenye simu, kwenye WhatsApp video call.
Nilikuambia kwenye simu au WhatsApp call.
Nikaongea na wewe na ukanipokea tu vizuri, ukaniombea, na mimi nikachukua kuwa na imani, ili na imani ndo inaniponya. Vyote vinaweza vikafanyika kwangu, lakini bila imani yangu kuwa thabiti siwezi kupona.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo ukaniombea kwanza, alafu ukaniambia nichukue maji, nikayaombea, nikachukua, yani nikawa na imani kabisa kwamba
Yes. Kwa ulikachukua maji nikayaombea.
ndio maji kama jagi moja kubwa.
Baada ya yale maji mimi kuyaombea
Nikatumia maji, ukaniambia ninywe, nikanywa kama glasi 2. Nimekunywa hivi na nilikuwa nikawa nasikia kwenda toilet.
kwenda chooni kupata haja.
Yeah. Lakini sasa haikuwa kama ambavyo nimezoea, ilikuwa tofauti.
Zamani ulikuwa umezoeaje?
Yani ilikuja lakini ilikuwa kama inanionyesha kuna vitu ambavyo huenda labda nilikula. Sijui ni nani ni alinipa, ni lini, ni wapi, lakini niliona nguvu ya kuwa na imani na kutumia yale maji.
Baada ya kutumia yale maji.
Nikawa nimepata hiyo kwenda chooni kupata haja kubwa, lakini ilikuwa na maumivu sana.
Ukapata choo sasa.
Yeah.
Lakini kigumu.
Sana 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 sana. Lakini nilivyotoka nikawa tofauti.
Yaani baada mimi kukuombea kwenye WhatsApp video ile,
Ndio. Ndio.
nakumbuka nikwambia jaza maji kwenye jagi, nikakulazimisha unywe vikombe viwili. Maana kusema hivi utatapika.
Ndio. Nikakwambia nitatapika, ukaniambia hautatapika, lakini pia ukijisikia kutapika usijizuie.
Kwa hiyo baada ya kunywa ukajisikia kwenda haja kubwa.
Yeah.
Baada ya kwenda sasa kule.
Ehe, nikasikia na hiyo sasa ikawa iko hivyo
Kwa hiyo ulivyotoka ukajisikia tofauti.
sana.
Ukasikiaje yani kwamba
Nikapata nguvu pia, nikasema kwa kuwa nimeona mwangaza mkubwa, acha nifunge safari. Nikafunga safari kwa imani, nikaja siku ya
5 asubuhi.
nikasafiri Jumanne usiku, nikafika hapa asubuhi Jumatano, nikaja hapa kwa ajili ya ile ibada ya ukombozi.
Ukombozi. Baada ya kufika hapa kilitokea nini?
Kwa kweli kumetokea mambo mengi ambayo kibinadamu yanastaajabisha, lakini kwa Mungu yote yanawezekana, hakuna gumu linalomshinda.
Yes. Yes.
Kwa sababu usiku nilikuwa na mateso sana wakati nasafiri, huenda labda ni njia za yule mwovu, lakini nilikuwa nimeshaamua kuwa na imani. Kwa hiyo nikawa tu natapika huko barabarani, lakini
Wakati unakuja.
nilivyofika tu hapa Dar es Salaam, sikutapika. Kila nilichokula kilifanya kazi mwilini mwangu kabla hata sijaja hapa.
Kabla hujakanyaga kanisani.
Ndio.
Ulivyoingia tu da. Ase.
Huo ni muujiza namba 1.
Kweli.
Kwamba ndio imekuwa kama yule mwanamke aliyosema hivi, mimi nikigusa tu pindo la Yesu nitapona.
Kabisa.
Kwa hiyo na wewe ulidhani kwamba najua nikikanyaga tu Dar es Salaam shida zangu zimeisha. Kwa hiyo kabla hujafika hata kanisani, madamu ulivyokanyaga tu lile pepo lenye likaanza kutoroka.
Ndio. Likaogopa.
Kwa hiyo ukashangaa ukala kila kitu.
Lakini sasa ile asubuhi nilivyokuja nikawa nimeenda. Kwa hiyo nikajua kuna namna, kuna vitu labda nilikula
Ulilishwa.
nikawa nimeenda tena toilet. Yaani nilikuwa kama vile ni misumari inatoka.
Inatoka
Kwa hiyo ina maana ni vitu vilikuwa vimekaa muda mrefu tumboni kwangu.
tumboni.
Mimi nilikuwa sina hamu ya kula na kula ili niishi. Yaani ili nisife. So kula ili kinisaidie. Nilikuwa naogopa hata kula, nimeambiwa nile tu apple na nanunua apple na kula na maji, na kunywa na maji tu ndo maisha yangu.
Yaani uliambiwa tu ule apple. Kwa maisha yako ilikuwa ni maepo.
Yaani sasa hali ilivyozidi kuwa mbaya, nikashauriwa kwamba nisiguse matunda mengine yoyote.
Baki na apple tu.
Yaani apple na apple yenyewe ni ghali. Lakini sasa utafanyaje ndo linakufanya usurvive. Unalila, unakunywa na maji. Lakini vingine vyote nilikuwa siwezi kula.
Ase.
Sasa jana nikashangaa baada ya kutoka hapa.
Ulipokuja hapa kanisani kwanza kitu gani kilitokea? Maombi.
Yeah, maombi yalifanyika. Kweli nilikuwa na uchovu sana. Nilikuwa nasikia kuchoka sana. Lakini baada ya maombi kuisha, nilijisikia nina nguvu, nina amani, na nilikuwa na hamu ya kula sana.
Ukawa na hamu ya kula sana.
Ndiyo.
Baada hapo ukaenda ukala.
Nilikula vitu ambavyo
Hujawahi kula muda mrefu.
nilikuwa siruhusiwi kula.
Usiniambie. Ulikuwa hujaruhusiwa kula nini mtoto wangu ambacho ulikula jana?
Vitu vingi nilikula, yani nilikula hasa mboga mboga. Lakini
Kwa hiyo jana ukasema leo nakula nione kama Yesu.
nikala maharage, ugali, mboga za majani, parachichi, parachichi.
Mtu wa vidonda vya tumbo ukafika nyumbani ukakongoli maharage.
Japo nilikuwa naogopa kula dagaa, lakini mchuzi wake nimeutumia na mchuzi wa nyama, nyama niliogopa kula. Lakini nikashangaa, nimekula maharage.
Kwa hiyo kala maharage na maharage na vidonda vya tumbo ni vitu viwili tofauti.
Yaani ni sumu kwa mtu mwenye vidonda. Wewe unasema maharage, ukila hata mboga nyama tu unatapika. Sasa si nilikuwa stage mbaya. Lakini nilikula. Sasa tumbo nikapata na hamu ya kula, inaitwa nini, yogurt ile. Nikapiga. Hata kucheua hamna.
Hata kucheua hujasikia. Hakuna kiungulia.
Nililala, sijui kama nilikuwa na shida gani. Nililala kama vile nilikuwa nimetolewa usingizi kwa yani kama vile nilipigwa dawa za usingizi, nilishangaa ni saa 1 nikiamka. Na hata yani kiukweli nimeshangazwa sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Lakini
Na mchana wa leo baada ya kuamka tena.
asubuhi sasa nimekaa mpaka saa 5. Mwenyeji wangu aliyenipokea alishangaa. Leo umekaa mpaka saa 5?
Hujanywa chai?
Nikapiga mtori na nyama na chapati 2.
Utatufilisi mwanangu, utatufilisi. Mgeni, mgeni, mgeni mfilisi wewe.
Nikapiga chapati na mtori na nyama zake. Sijabeua, sijanyongwa.
Tumbo, tumbo tuli.
Nikakaa mpaka almost saa 8, saa 8, ya saa 8, saa 9 hivi. Nikapata mia chakula. Nikala ugali wa nyama choma na mboga za majani. Sijakabwa. Ogopa nyama choma. So mchuzi.
Tumbo liko vizuri, koo liko vizuri.
Sikukabwa. Sina shida.
Na zile kelele kwenye masikio.
Sijazisikia, ninasikia usingizi yani.
Unasikia tu ule ulale.
Nilale.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa kifupi umefunguliwa.
Yaani nimefunguliwa.
Lakini jana pia kulikuwa na macho ulisema uoni mbali, ghafla nikakwambia angalau kusema unaona mbali. Je, hiyo hali inaendeleaje?
Unajua kwa kuhusu macho namshukuru Mungu, kweli nilikuwa nina hali ngumu ambayo nina sentimita ndogo za kuona mbali. Lakini kadri muda unavyoenda Nazidi kuona kadri muda unavyoenda, nazidi kuona ukuu wa Mungu.
Okay. Okay.
Ndio.
Kabla hatujamaliza, acha nimshukuru Mungu kwa wema na fadhili.
Ndio.
Kama ulikuwa hujawahi kula miezi, umesema miaka 3, huwezi kula kitu kikakaa.
Nikila inabidi niwe na zile dawa za kumeng'enya chakula.
Yaani ukila chakula lazima uwe na dawa zitakazosaidia chakula kisagike.
Ndio. Yaani yeah. Na kuna saa hiyo dawa inaweza ikakugomea, ukatafuta option nyingine ya kukusaidia.
Kwa hiyo sasa hivi tangu jana nilivyokuombea, mwili wako unausikiaje kwa ujumla?
Yaani kusema ukweli niko vizuri zaidi ya uzuri ule. Ninachojisikia ni mtu ambaye alikuwa kwenye shimo kubwa.
Ehe.
Sasa nimekombolewa, nahitaji kupumzika.
Okay.
Ndio.
Yaani kama mtu ulikuwa kwenye safari ndefu.
Ndefu sana, ndefu sana. Lakini nimepumzika.
Anyway, unawaambiaje watu mtoto wangu ambao wamepita au wanapita na bado hawaamini kwamba Yesu Kristo mtenda muujiza bado anatenda hata sasa? Kwa wewe ambaye masikio yanapiga kelele, ulikuwa na asidi mpaka unatoa magamba, utumbo umeharibika, huwezi kula, lakini umeambiwa umekula tena, umekula maharage. Mimi ungeniambia nimekunywa uji wa maziwa afadhali. Maharage, umekula mboga za majani, ukala ugali nyama choma. Yaani na maana na kachumbari zilikuwa mle kwenye nyama choma. Ina maana umepona kabisa. Kwa hiyo vidonda vya tumbo kuishilia mbali. Unawaambia watu wanaokusikiliza kabla tujamshukuru Mungu kitu gani?
Ninachoweza kukisema ni watu wawe na imani, wamwamini Mungu. Mungu yupo, anatenda muujiza. Ni swala la kuwa na imani, imani kubwa.
Yes.
Maana imani ndio inayokuponya. Mtumishi anaweza akakuombea kweli, akakuwekea mikono, lakini wewe kama hujawa na ukubali ndani yako, hauwezi kupona.
Yeah.
Lakini ukiwa na imani unapona. Lakini pia naweza kuwaambia kwamba wapende kusikiliza neno la Mungu.
Yes.
Ndiyo, tuko kwenye nyakati ambazo ni za hatari, lakini pia dunia sasa ni utandawazi.
Hatari.
Kwa hiyo wanatakiwa kusoma sana neno la Mungu.
Yeah.
Yanapotokea mafundisho kama haya ambayo yanatusaidia sisi wengine na tumeshuhudia, waweze kufuatilia na kuona kuna sisi hapa ambao tunashuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yetu.
Okay. Yes.
Ndio.
Basi viewers, umesikia mwenyewe jinsi Mungu alivyofanya kwa binti yangu. Na Mungu ni Mungu yule yule jana na hata milele. Hashindwi na kitu chochote. Tafadhali usife na magonjwa. Usife kwa kushindwa, usife kwa kukata tamaa. Bado Yesu anaweza. Bado Yesu ana majibu. Binti yangu ameanza kusema kwamba hakuna lenye mwanzo usiokuwa na mwisho. Hakika ameuona mwisho mzuri. Ndani yake alikuwa anaona kama anaenda kufa. Akiangalia watoto wake ni wadogo, alikuwa anaona kama ni shida, naye mwenye bado binti mdogo. Shetani alitaka kumuua, lakini alivyotia ufahamu akakimbilia kanisani, Mungu amemponya. Hebu basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya wema na fadhili alizofanya kwa binti yangu. Okay, kabla hatujamaliza binti yangu, kwa madaktari ulilipa pesa za kutosha?
Sana. Sana. Hata nikiambiwa niseme ni kiasi gani, hakika sina majibu ya kuwaambia kwamba ni kiasi gani nime gharama zilizotoka kuhusu ugonjwa ambao nimeumwa. Lakini hii, yani achana tu na kujua gharama, imenigharimu maisha yangu ya ndoa na familia.
Kivipi?
Kwa sababu ukiugua muda mrefu binadamu anachoka. Lakini Mungu hachoki.
Yes.
Ni kumwamini Mungu.
Yes.
Pale unapomwamini Mungu anatoa uchovu wako wote, unakuwa mpya na unakuwa barua wengine wapate msaada.
Yes. Okay, watu wengine wanadanganyika kwamba ukienda kanisani Unatakiwa ulipe hela ndio uombewe. Hebu nikuulize, hapa Arena of Liberty au kwenye mtandao wakati nakuombea kwenye WhatsApp call video, nilikuchaji shilingi ngapi?
Hapana, haujanichaji chochote chochote. Mimi ndo nina deni kwa Mungu. Lakini mimi haujanichaji chochote.
Kwa ulichofanya hapo, ulichotoa ni sadaka na ambayo hujapangiwa.
Chochote. Ni sadaka yangu mimi nilivyoguswa, nimeguswa mwenyewe kwenye moyo wangu, nimeguswa mwenyewe baada ya mimi kupokea uponyaji wangu.
Yes.
Kwa hiyo, hiyo ni mimi mwenyewe nimeguswa. Na bado ninajihisi, lakini hakuna gharama yoyote, hakuna malipo yoyote unayotoa ili upate uponyaji kutoka hapa.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi tumshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru kwa ajili ya binti yangu Nancy. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako, uweza wako. Ni wewe Mungu uliyesababisha ukombozi. Hakika tunakurudishia sifa na utukufu. Utukufu na heshima ni zako. Uweza una wewe na nguvu ni zako Baba. Endelea kumtunza, endelea kumwatamia katika jina la Yesu Kristo. Na mfunika kwa damu yako takatifu. Anapoondoka Dar es Salaam siku ya kesho kwenda Moshi, Mungu naomba umlinde njiani, umpiganie. Kila silaha itakayofanyika juu yako itafanikiwa tena. Nancy, kuanzia leo umepona, mateso yatarudia tena mara pili. Mungu akutunze zaidi, endelea kushuhudia ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Barikiwa sana binti yangu. Mungu azidi kukutunza, Mungu azidi kukufanya afya njema, Mungu akupe neema, tutaonana tena.
Amina. Amen.
Nikutakie safari njema ya kwenda Moshi.
Asante.
Jamaa huyu ametoka Moshi kwa ajili ya kumtaka Mungu na uweza na nguvu, na Mungu ameziangalia hatua zake, Mungu amemfungua.
Asante.
Shalom, barikiwe sana.
Amina. Amina.